Yaani tuna wasomi kazi yao ni kupinga tu. Ukiwaambiwa wathibitishe hawawezi kuthibitisha, wanatumia nguvu kuliko maarifa. Afrika inaendelea kupoteza dira kwa kuwa na wasomi mazwazwa kweli kweli. Huo ndio ukweli, na sio kama kila ukweli unasemwa, lakini ukweli huu lazima tuuseme, kwa sababu tuna wasomi wengi ni mazwazwa kweli kweli. Kwa hiyo hii tunaonesha, na ukienda YouTube utaona video hii kuwa inawezekana kuwa tukapoteza mstari unaomtambulisha kwa mtu huyu ni positive. Na nukta yangu ya leo zilikuwa ni mbili tu. Nukta ya kwanza kuonesha kuna vipimo mimi sikubaliani navyo na nina maelezo nayo ya kutosha. Si mzungumzaji wa kampuni hiyo wala kipimo hicho, sina shida nacho, lakini mimi binafsi sipotezi muda wangu kufikiria kitu ambacho ukisoma hata maelezo yake hayafurahishi. Lakini huenda wewe unakipenda na unakikubali, una haki na una ruhusa kukitumia au wengine wakakitumia pasipo shaka yote, lakini T.R Msigwa sikubaliani na hilo. Lakini nukta ya pili ya mazungumzo yangu ya leo ni kuonesha namna gani mali asili yetu iliyokuwa ndani ya bara letu la Afrika ikitumika vizuri inaweza ikawa ni msaada mkubwa sana katika kuondoa gharama nyingi na watu wakawa huru na wakafikia katika mafanikio mazuri. Kama tutaacha ubazazi na uzezeta wa kuendelea kukumbatia na kusapoti vitu vinavyotengenezwa na wenzetu na tukaacha kusapoti na kukubali vitu vinavyotengenezwa na Waafrika wenzetu. Tukipata uhuru wa akili hiyo, akili zetu zikawa huru, tunaweza tukapata mafanikio makubwa. Leo tuna zaidi ya watu milioni ambao ni positive, ambao wako katika mfumo, wanajulikana zaidi. Ukisoma ile takwimu na ukienda kwa wale wenye takwimu zao unaona huyu mtu tumeondoa kwa masaa kadhaa. Tuchukue huyu anafanya kazi aidha kaajiriwa au anafanya kazi zake binafsi. Maana yake nguvu kazi ya taifa imerejea baada ya kuondokana na changamoto iliyokuwa inamkabili mtu huyu. Maana yake asili yetu inaleta mapinduzi ya kiafya na mapinduzi ya kiuchumi. Asili yetu. Na hapa lazima tuipongeze Wizara ya Afya. Ilikuwa ni ajabu wakati sisi tunaongea na Mzee Kingunge kuhakikisha kwenye Bunge la Katiba watu wanapeleka hoja muhimu ili katiba itambue. Ilikuwa ni swala muhimu sana. Lakini leo wizara inatambua na imesajili. Ni utaratibu mzuri sana, ni hatua moja nzuri, ni hatua ndogo, lakini ni hatua madhubuti. Leo 4A9 imesajiliwa. Maana yake ni hatua moja kubwa zaidi. Maana yake ni hatua moja ya mapinduzi. Kilichobaki ni baadhi ya watu tu, anaona yeye ana akili nzuri, wengine hawana akili. Anaona yeye kasoma, wengine hawakusoma. Anatumia mamlaka yake kuhakikisha jambo fulani haliendi kwa kasi hiyo. Na hii ndio inayofanya Afrika, kwa sababu nadhani au na uhakika kuwa asilimia kubwa wasomi wa Afrika elimu zao zimebinafsishwa. Ndio maana mimi hupenda kuzungumza kitu kwa ushahidi. Ukiona na kuzungumza kitu nina ushahidi zaidi ya mara 5, mara 6 au zaidi ya mara 100. Huwa sikurupuki. Na hapa ningetoa wito kwa wagonjwa wangu namna mbili. Kwanza, ningependa wengi waitumie chai hii pale utakapoipata. Unaweza ukaniandikia ujumbe wa maandishi, T.R Msigwa, tafadhali naomba hiyo chai.